Angazie kapu la biashara sasa, ambapo Kenya imekuwa taifa la kwanza barani Afrika kuanzisha matumizi ya kawi ya miale ya jua viwandani katika hatua ambayo itapunguza gharama ya kawi inayotumika katika utengenezaji bidhaa kwa asilimia 40. Teknolojia hiyo mpya ina uwezo wa kutoa megawati 4 za kawi kwa saa 12 mfululizo. Mwenyekiti wa kampuni ya Devki, Narendra Raval, amesema gharama ya juu ya kawi imewasababishia hasara watengenezaji bidhaa na suluhisho pekee ni matumizi ya kawi endelevu. Kwa hii na taarifa nyingine ni kwenye mseto wa biashara.
Katika kiwanda hiki kilichoko katika eneo la Ruiru, kiwanda hiki kina uwezo wa kutengeneza tani 250 za bidhaa za vyuma kila usiku. Megawati 25 za kawi hutumika hapa kila mwezi. Kabla ya kuweka mtambo wa kawi ya miale ya jua, kiwanda hiki kilitegemea stima kutoka mtandao wa umeme wa serikali ambayo ilikuwa ghali mno. Mitambo hiyo ya kawi ya miale ya jua imepunguza gharama na kuhakikisha kazi haitatiziki wakati umeme unapopotea.
We want to expand the solar to 20 megawatts to our other factories also. We are also putting up the wind power project of 64 megawatt in Mombasa, which is the largest commercially put anybody on this continent, so that after that we will be 95% or maybe 100% green company of steel in the world.
Kwingineko, wafanyakazi 300 wa kampuni ya sukari ya Mumias wanalalamikia kucheleweshwa kwa mishahara yao na wanaitaka serikali kuchukua hatua kunusuru kiwanda hicho.
Sisi kama wafanyikazi tunadai 2.3 billion ambapo tunataka tupewe watu wetu tusomeshe watoto, watu wakule chakula kwa nyumba, familia ziwache kusambaratika.
Na mwishowe, kampuni ya magari ya Volkswagen imeorodhesha gari lake la muundo wa T miongoni mwa magari yake yanayoundiwa humu nchini. Muundo huo utatengenezwa katika kiwanda cha kampuni hiyo kilichoko huko Thika na unalenga wale wanaopendelea magari ya kuvutia lakini yanayotumiwa kiwango cha chini cha petroli.
The local assembly program of DT Dobie has brought new car ownership within reach of many more Kenyans as they are attractive and cost-effective alternative to buyers of used vehicles.
Mnamo mwaka 2016, kampuni ya DT Dobie ilizindua gari ya aina Volkswagen Polo Vivo ambalo ndilo gari lake la kwanza kuundiwa humo nchini.